Yule kiongozi ya Sirisia, ile project yako ya kutoka Nairobi, jamii ya Wateso wameikataa, jamii ya Wasabaot wameikataa, Watachoni wameikataa, Watura wameikataa, Wabukusu wameikataa. Irudishe Nairobi, wacha kushurutisha wananchi wa Bungoma. Wananchi wa Bungoma wako na akili ya kutumia akili yao ya kujua kiongozi mzuri ndio mukani. Hata watukane useme wengine utawahamisha waende sijui Uganda, atawahamisha mwende Uganda, mnakwenda wapi? Na mimi sitawawacha kabisa, nitatembea na nyinyi unyo kwa unyo mpaka Bungoma hii tutaibadilisha. Kaunti ya Bungoma haiwezi kaendeshwa na familia moja. It cannot. It cannot. Yule ambaye wanasukumia wananchi kwa nguvu, kwa vita, kwa kutumia fimbo na matusi, huyo ako na miaka 62, 62 years. Hii miaka yote tangu afike miaka 18 afike miaka 25 alikuwa wapi? Saa hii ndio anaonekana yako na roho mzuri. Mimi roho yangu mzuri mulianza kuiona nilikuwa na miaka 26, na mumeona vile nimeendesha maneno ya maendeleo kwa mbio mbio ya kwenda mbele. Sasa naambia yule mtalii, my friend, you still have time to go back to Nairobi because there is no space for you in Bungoma. The people of Bungoma have said they don't want you. They want Didmus Wekesa Barasa. Na sio mimi nimesema, wananchi wenyewe ndio wamesema, na sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Mimi nikisimama mbele ya wananchi nawaambia wananchi, majina yangu ni Didmus Wekesa Barasa Mutua. Ama namna gani? Kwa sababu Barasa ni jina ya baba yangu. Hata kama alikuwa hajulikani na yeye ni marehemu, yeye ndiyo baba yangu mwenye kuzaa mimi. Hata kama alikuwa anatembea na viatu ya kala, no problem, yeye ndio mwenye kuangalia mlima ya Sayuni na kuinua mikono na kuomba, Roho Mtakatifu ikamkamata. Matokeo baadaye ndio mimi Didmus Wekesa Barasa. Lakini yeye anasimama mbele ya wananchi mpaka anatoroka jina ya baba yake. Wewe ukitoroka jina ya baba yako na wananchi hawa wakaita wa Bungoma, utawafanyia nini? Huyo mtu huyo tayari wheelbarrow yake nimekwisha tengeneza. Nitaweka yeye kwa wheelbarrow, niongeze ule mjumbe wa Sirisia kwa wheelbarrow. Kwanza mimi sita waste time ya kuwasukuma. Unajua mimi niko na akili ya kusonga mbele. Unajua mimi niko na akili. Sasa mimi ndio chess master ya siasa. Nimepanga mpaka yule mtalii nimemweka yeye kwa wheelbarrow. Mwenye kusukuma yeye wheelbarrow kumpeleka nyumbani ni Waluke mwenyewe ndiye anasukuma anapeleka yeye nyumbani kwa wheelbarrow. Because wakati wewe uko na Mungu, Mungu atakupatia hekima. Na wakati wewe hauna Mungu, Mungu anakunyang'anya hekima. Chenye unaongea unafikiria unapiga adui yako, na ndio adui yako anabarikiwa zaidi ya kwenda mbele.